Nina hasira na wewe. Huyo mwanamke wako alokimbia na hela yangu, nataka pesa yangu. Alikuja na lialia, oh mimi nataka sijui kikoba, sijui kitu gani gani, mume wangu hana pesa, nikamwazima hela yangu. Hela yangu mpaka sasa hivi ni miezi 3. Nataka pesa yangu.
Unaongea na mimi au unaongea na masikio yangu ya kusikia?
Naongea na wewe, naongea na wewe.
Mimi.
Nataka pesa yangu lomwazima mke wako, sijui mke wako, sijui hawara yako, mnajua na wenyewe.
Ndio ulivyofundishwa kwenu hivyo, ukikutana na mwanaume mkalipie.
Mwanaume kwao hao hao, kwangu wewe mimi mwanaume.
He?
Wewe mwanaume kwangu, mwanaume kwa huyo ambaye anakuona mwanaume kwake.
Jamaa.
Nataka pesa yangu.
Ako kwa wewe mimi msichana.
Utajua wewe.
Na sio mwanamke, yani msichana, binti mdogo mdogo.
Utajua wewe, nataka pesa yangu.
Nisikilize dada, hebu kuwa mstaarabu.
Mimi ninapopata pesa, huyo mkeo hajui wala wewe hujui.
Kuwa mstaarabu. Kwanza tumia.
Kaja na lialia, umemnyima pesa, sijui huna pesa, sijui vitu vipi, nimempa pesa yangu mpaka leo hela hairudi. Hata mimi nina matumizi nayo hiyo pesa. Nataka pesa yangu.
Ngoja sasa basi sawa. Kuwa mstaarabu. Umemwona mtu barabarani hujui ana feeling gani.
Ustaarabu nimewacha nyumbani kwangu na ndio maana nikaja huku kwenu.
Sasa unataka ukitaka makelele, mimi mwenzio makelele nayaweza.
Yapige.
Yaani ukitaka makelele tutaamsha hadi majirani watakuja.
Yapige. Mimi nataka hela yangu. Mimi ninachotaka pesa yangu.
Tumia ustaarabu.
Ustaarabu gani? Nimekwambia ustaarabu nimeacha kwangu. Huku mimi nimekuja na shari, nataka pesa yangu.
Sasa wewe hela umenipa mimi?
Nimempa mkeo.
Tumia ustaarabu.
Mkeo kakimbia.
Umemwona mtu msalimie kwanza. Bwana kaka za saizi mzima kwema huko nyumbani?
Wewe mkeo sikakimbia?
Tulia basi. Ndio mimi mke wangu kakimbia ndio.
Mimi nataka hela yangu. Sawa, sasa hiyo mimi hainihusu, mimi nataka pesa yangu. Wewe si mke wako wa ndoa.
Ndio.
Nataka pesa yangu.
Ili kwa mwanamke wangu mimi kakimbia kwa ajili ya hela yako, si ndio?
Mimi sijui.
Haya.
Ninachotaka mimi pesa yangu.
Na mimi naomba sasa unisikilize kwa sababu we
Sina masikio kukusikiliza, ninachotaka pesa yangu. Ninachotaka mimi pesa yangu, masikio kukusikiliza sina.
ampigie simu akupe hiyo hela.
Hapokei simu zangu.
Sasa mimi nani yake?
Mumewe.
Kama mume mbona unaongea na mimi bila ustaarabu?
Ndo unipe pesa yangu.
Kama unajua mimi mume wake, mbona unaongea na mimi bila ustaarabu?
Wewe mimi nimekuja kwako mara ngapi? Uliza majirani zako. Nimekuja zaidi ya mara 5.
Wewe umekuja kwangu, wewe inanihusu nini?
Wewe upo ndani unaliza mziki na nikigonga haufungui mlango.
Mimi inanihusu nini?
Aya, nataka pesa yangu.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe utumie ustaarabu. Unachokifanya wewe unatumia kero ya ustaarabu. Sawa? Hela umempa mke wangu. Hela mke wangu kashindwa kulipa, ameondoka. Mpaka sasa hivi ujue mimi si wiki sijamtia machoni.
Wewe afu ujue hizo ngonjera hizo. Ujue hizo ngonjera hizo.
Naomba unisikilize na mimi basi.
Hizo ngonjera hizo.
Naomba unisikilize na mimi.
Nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Umesikia? Oi.
Vipi mwana?
Oa kama kaa muda utawala mwana.
Kama kaa fresh. Kama kaa lakini. Sasa
Anajua tukikutanaga yeye tuna
wewe waga.
Kaka, nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Tulia basi naongea na mtu basi.
He.
Sasa ipo vipi?
Ehe.
Kuna kitu mimi nataka nikueleweshe.
Nieleweshe baba.
Umeona? Umeona ile banda la kule juu? Pale wanapo.
Jamaa.
Kaka, pesa yangu. Pesa yangu, nina haraka.
Umesikia ndugu yangu?
Nina haraka, nataka pesa yangu.
Sawa. Huyu hebu tumia ustaarabu basi. Mpaka umeona unavyoniweka huko. Hizi silaha uje.
Mimi nipe hela yangu niondoke.
Dada za saizi.
Umeona nani? Umeona?
Ehe.
Huyu hataki salamu. Huyu hataki salamu.
Kwema.
Umeona?
Kwema kaka.
Afu inakuwaje rasta anakuwa analeta vurugu?
Nisikilize nikwambie.
Hao watu wa imani hao.
Kwa sababu moja, kwa sababu moja.
Ipi?
Huyu kaka na mwanamke wake, unamjua nafikiri shemeji yako, nishaona nyewe mnafahamiana. Yule mwanamke alikuwa na shida nyumbani kwao huko, mama yake anaumwa, lakini kwangu alikuja na kigezo cha nini?
Ndio.
Anadaiwa sijui hasa sijui kitu gani, kikoba sijui vitu gani.
Nisikilize ndugu yangu nikwambie.
Subiri, subiri, subiri.
Umeona?
Anadaiwa sijui kikoba sijui kitu gani.
Ngoja ajieleze.
Sijui nielewa. Mimi nimekuja kujua ni mama yake anaumwa, muda umeenda baada ya kuwa hapokei simu zangu, nikaanza kuuliza watu wa karibu yake.
Hebu huko barabarani tusogeeni huko kidogo.
Huyu
Barabarani.
Sasa shida iko wapi?
Huko barabarani. Huko barabarani.
subiri sasa. Yule mwanamke simu zangu hapokei.
Barabarani sogea hivi barabarani huko.
Mimi na kaka tafadhali.
Sasa barabara watu wanapita.
Wewe funga mdomo bana, mimi naongea.
Haya.
Msikilize rasta.
Huyu naenda kwake mara ya kwanza kumgongea ili nimpe taarifa, bwana mkeo alikuja akasema kwamba alikuomba hela, ukamwambia bwana mimi sina pesa ila tafuta pa kuazima, alafu tutafanyaje?
Ndugu yangu.
Subiri, alafu tutarudisha. Ndo akaja kwangu kuazima. Kweli nikampa 500,000. Mwanamke apokei simu, hayupo mkoani. Huyu nikienda kwake analiza muziki ndani. Nikigonga mara ya mwisho subiri.
Nisikize mwanangu. Wewe si ushaelekeza umeeleweka?
Kilichonikasirisha cha mwisho.
Huyu rasta gani ana
Sasa nini sasa?
Subiri.
vurugu hivi?
Ndio hivyo.
Kilichonikasirisha cha mwisho, nimefika nagonga mlango, alikuwa analiza muziki, kanyamazisha muziki na sikia kelele za ngono ndani.
Nisikilize na
Alafu namwambia pesa yangu, analeta tantalila, nipe pesa yangu.
ukweli umesikia? Yaani sijai kuonaga marasta chizi. Ila huyo ndo hatari.
Ndo mimi wa kwanza.
Huyu imani hana.
Ustaarabu nimeacha kwangu,
Huyu chizi. Huyu chizi.
Aswa
nimekufuata.
Kwa sababu gani?
Wewe na wewe kama ni mmoja katika hao,
mimi Mimi.
Tulia basi.
Basi funga mdomo.
Wewe unajua mimi umenipotezea nini?
Pesa.
Mbona hutaki kunisikiliza mimi?
Pesa. Nimekupotezea nini?
Umeona huyo? Mimi mke wangu kaondoka.
Eh.
Baada ya mke wangu kaondoka, wiki sasa hivi sijapata mapenzi.
Mm.
Hivi unanielewa? Nimetapeliwa kimapenzi
Hujapata mapenzi
Ah, baada ya kuondoka
wiki, ehe.
wewe hujapata mapenzi wewe?
Sasa ili mimi huyu nimpe hela yake. Sawa, anipe mapenzi ambayo mke wangu ameshindwa kunipa ndani ya wiki.
Hey.
ameondoka. Na sikaondoka kwa ajili yake.
Kaondoka kwa ajili yake yeye huyu.
Eh, kweli kweli kweli.
Umeona?
Kwa hiyo amekopa pesa ili akimbie.
Kwa hiyo ili nilipe hela, ili nilipe hela.
Alafu mimi ndo wewe.
Yaani umesikia?
Nyinyi mmekopeshana wenyewe.
Wewe.
Mke wangu, wewe unajua mimi thamani yake mke wangu?
Bro.
Umesikia Rasta?
Unajua thamani ya mke wangu?
Jiheshimu.
Rasta.
Unajua thamani ya mke wangu?
Huyu mke wake kaondoka kwa ajili yako wewe.
Kwa ajili yangu kivipi?
Eh.
Umeona? Wewe si ndio ulompa hela mpaka
Kwa ajili yangu kivipi?
Huyu ndo
akakimbia.
Na huyu si ndo alikataa kumpa
kampa na mimi sijui.
Inamaanisha wewe
hela akamwambia hana hela akazime, afu itarudishwa?
wewe ndio umetoa ongo.
Wewe hujamwambia mkeo? Wewe hujamwambia mkeo akakope utarudisha pesa wewe?
Nisikize nikwambie baba. Umesikia kaka? Mwanamke siku zote usimwamini. Nashangaa mwanamke mwenzie kamwamini. Yule mwanamke sijawahi hata siku moja kuiona hela yake anayokopa.
Eh.
Zaidi ya kuona yeye ameondoka wiki sasa hivi nimekosa mapenzi ujue. Wewe ujue umenikimbizia mapenzi yangu. Sasa ili hela yako ilipe.
Wiki? Haya.
Wewe urudishe
Mmalizane.
Ngoja hapo hapo.
mapenzi ya mke wangu ili
Nyie
Sikiliza kaka.
hela yako ilipwe.
mmalizane.
Subiri, sikiliza kaka.
Ushamba wanaleta huyo.
Yes, anasema wiki hajapata mapenzi. Mke wake hayupo hapa kijijini zaidi ya miezi mitatu.
Wiki.
Miezi mitatu hayupo. Yeye anasema wiki hajapata
Ah, huyu mimi naongea na chizi.
Wiki bwana.
mapenzi.
Mimi naongea na chizi. Baba wewe ulikuwa unaenda? Ulikuwa unaenda hivi?
Mimi kwa naelekea hivi.
Wewe tuelekee tu hivi.
Nenda wewe, nina kesi na wewe, pesa yangu.
Eh. Hivi unajua thamani ya mapenzi?
Au nikaite watu
Pesa
Ah,
waje kuambia.
yangu.
ngoja. Wewe acha. Wewe unajua thamani ya mapenzi?
Eh?
Huyu anajua thamani ya mapenzi huyu?
Pesa yangu.
Basi kama mnamaliza.
Mapenzi mimi ya nini babu?
Sikiliza sasa, umesikia mwanangu?
Mapenzi mimi ya kazi gani mzee?
Umeona ulasa?
Eh?
Huyu anaonekana na mwanaume ndio maana hana heshima na mwanaume.
Mapenzi mimi ya nini babu?
Hapo nyewe
Wewe mchukue.
Eh?
mlipane tu fidia.
Mapenzi ya nini?
Ah, huyu mimi kanipotezea mapenzi yangu.
Wewe nipe pesa yangu.
Penzi langu. Mi wiki hii sasa hivi napata tabu.
Alafu umesikia dada, huyu wewe kwani hela unayo?
Hela nao nani hela kampa mke wangu, mimi sijaona hata shilingi 100.
Kwa hela una.
Mimi sina hela na siku hiyo nahisi anampa.
Mchukue ukamtumie.
Eh, kanitumie mimi.
Mimi huyu ana matumizi kwangu.
Eh?
Mimi namtumia kufanya nini huyu?
Sisi alipe.
Hebu twende juu kwanza. Twende juu.
Yaani inabidi huyu alipe.
Eh.
Sasa alipe ni pesa atoe.
Mtumie, yani kama hela hana inabidi umtumie.
Nimtumie kufanya nini? Nimtumie kwenye nini ili nipate pesa? Anatumika kwenye nini ili nipate pesa kwanza kwa muonekano wake?
Mahusiano, mapenzi.
Na nani?
Mbona mimi mapenzi yangu yamekimbia?
Wewe mwenda wazimu ni mapenzi na nani?
Wewe ngoja mimi namalizana naye huyu. Mimi siwezi kushindana naye mwanamke mmoja.
Sasa ile jambo mimi naona nitakwambia baadaye.
Wewe kama huyu rafiki yako toa 250,000 naye atoe 250,000, nipeni pesa yangu niondoke.
Wote ananiambia.
Ananihusisha eti kwenye matatizo.
Pumbavu wewe. Na utalipa.